Sifu Yesu Kristo. Leo tunaongelea faida za ndoa takatifu. Faida ya kwanza ya ndoa takatifu ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Ndoa kwa jinsi ilivyo ni baraka kutoka kwa Mungu, na kila kitu kinachofanyika katika ndoa takatifu, hata tendo la ndoa lenyewe ni baraka kwa wahusika, tofauti na wale wanaochukuana machakani bila kufunga ndoa takatifu. Wao tendo la ndoa kwao si baraka kamwe. Badala yake, kwa kuwa tendo hilo mbele za Mungu ni uzinzi, na uzinzi ni uasi dhidi ya amri ya sita ya Mwenyezi Mungu. Hivyo badala ya kuwa baraka kwao, tendo la ndoa linakuwa ni laana kwao. Lakini sasa kwa wanandoa, tendo la ndoa ni baraka. Kwa hiyo faida ya kwanza kabisa ya ndoa takatifu ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Faida ya pili ya ndoa takatifu, ndoa takatifu huwaingiza wanandoa katika mpango wa Mwenyezi Mungu wa uumbaji. Mwenyezi Mungu alipokwisha kumuumba mwanadamu na baada ya ndoa takatifu anamfanya ashiriki katika mpango wake wa uumbaji. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu baada ya kuwabariki aliwaambia, zaeni mkaongezeke. Kumbe kwa njia ya kuzaa wanandoa wanashiriki mpango wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ni waumbaji pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa takatifu inawaingiza katika mpango kamambe wa Mwenyezi Mungu wa kuumba ulimwengu. Sasa mmoja ataniuliza, mbona hata wasiokuwa na ndoa wanazaa? Ndiyo, ni kweli wanazaa, lakini wanavamia mpango wa Mwenyezi Mungu bila utaratibu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wanauvamia, hauwezi ukawa baraka kwao, kwa sababu ni wavamizi. Mvamizi siku zote hawezi kuwa na baraka. Lakini wale wanaofunga ndoa wanaingia kwa utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu katika mpango huu, na hivyo wanashiriki katika baraka hii ya pekee ya Mwenyezi Mungu ya kushiriki uumbaji. Faida ya tatu ya ndoa takatifu, ndoa takatifu huwapa wanandoa kufurahiana, kwa sababu tendo la ndoa linafanya wafurahiane. Wao waliokuwa wawili wakaunganishwa kuwa kitu kimoja, wanafurahia ule muungano wao, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba katika tendo la ndoa wanandoa wanapokeana, wanafurahishana, wanafurahiana na wanafurahia baraka hiyo ya Mwenyezi Mungu iliyowafanya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo faida ya tatu ya ndoa takatifu ni wanandoa kufurahiana na kufurahishana. Faida ya nne ya ndoa takatifu, huifanya kazi ya wokovu wa mwanadamu kuwa rahisi sana kwa wanandoa. Kwa hiyo kazi ya wokovu kwa wanandoa inakuwa rahisi sana kutokana na kwamba wao waliokuwa wawili wameunganishwa na kuwa kitu kimoja. Kumbuka, umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Hawa wameunganishwa na kuwa wamoja, na hivi wana nguvu. Wanaweza kwa nguvu hiyo kupigana kwa ujasiri wakisaidiana kumshinda yule mwovu shetani. Kwa hiyo kazi ya wokovu wao na wokovu wa wapendwa wao inaweza kuwa rahisi kwao kwa sababu wana nguvu ndani mwao, nguvu ya kisakramenti, nguvu ya ndoa, nguvu ya umoja. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini wapendwa ndugu zangu, faida ya tano ya ndoa takatifu, mbele ya jamii wanandoa huonekana wana ukamilifu, wamekamilika. Kwa baadhi ya jamii zetu, mtu ambaye si padre wala si sista, si mtawa kwa vyovyote vile, basi huyo kama hajaoa au hajaolewa anaonekana hajakamilika, na wakati mwingine huonekana kama muhuni fulani hivi. Lakini ndoa takatifu huwapa hadhi mbele ya jamii na kuwapa heshima mbele ya jamii, na hivyo kuonekana kama wanajamii waliokamilika. Kwa hiyo faida ya tano ya ndoa takatifu ni kuwapa heshima na hadhi wanandoa mbele ya jamii wanamoishi. Lakini pia ndugu zangu, kuna faida ya sita ya ndoa takatifu. Faida ya sita ni kuwapa haki na wajibu wanandoa katika kanisa lao. Wanandoa wakisha kufunga ndoa, wana haki katika kanisa ya kupokea, kupewa huduma wanazohitaji.
huduma ya kisakramenti, huduma ya aina yoyote wanayoihitaji inayotolewa katika kanisa takatifu. Wana haki nayo, na hivi wanaweza wakaitaka, wala si kuiomba, wakaitaka kwa sababu ni haki yao. Lakini kama huna ndoa takatifu, ni ngumu sana kuipata hiyo haki, au itabidi kuipata kwa kuomba sana, kwa kuomba sana, kwa sababu si haki yako, si haki yako. Kumbe wana haki, lakini pia wana wajibu. Ndoa inawapa wajibu katika kanisa. Wana wajibu wa kulitegemeza kanisa kwa zaka, kwa michango yao, lakini wana wajibu wa kulijenga kanisa lao, wana wajibu wa kulitumikia kanisa lao. Kwa hiyo ndoa inawapa haki, lakini pia inawapa wajibu wanandoa katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Lakini faida nyingine ni kwamba ndoa ni wanandoa wanaishi upendo kamili wa kimungu, kwa maana ya kwamba kama Kristo alivyolipenda kanisa asipate kutengana nalo hata siku moja, akilivumilia hata linapomtenda dhambi, ndivyo wanandoa wanavyopaswa kuishi, kwa kuvumiliana, kwa kupendana, kwa kusameheana, kwa kuhurumiana, bila kutengana hata palipo udhaifu, kwa sababu wao wanaishi mfano kamili wa mapendo kati ya Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo wanandoa, faida kubwa waliokuwa nayo, wanalipa kanisa mfano kamili wa upendo uliopo kati ya Kristo, muungano uliopo kati ya Kristo na kanisa lake. Lakini pia kuna faida nyingine ya ndoa takatifu. Wanandoa kwa kuwa wamefunga ndoa, wanampa Mwenyezi Mungu haki ya kuitumia familia yake anavyopenda, familia yao anavyopenda. Na hivi kupitia familia yenye ndoa takatifu, Mwenyezi Mungu anaweza akajitwalia watumishi wa kila aina, mapadre, masista, makatekista, wanandoa wengine, kwa sababu ndoa ni takatifu, imo katika mpango wa Mwenyezi Mungu na inampa Mungu haki ya kuchagua kutoka ndoa hiyo watumishi wake kadri anavyopenda. Basi kwa kifupi tungeweza kusema kwamba ndoa takatifu inawafanya wanandoa kuwa ukoo wa makuhani. Nakumbuka kwamba zamani makuhani walikuwa wanatwaliwa kutoka kwa Walawi. Kumbe wanandoa wanafanywa kuwa Walawi. Mwenyezi Mungu anaweza akatoa kwao watumishi kadri anavyopenda, kwa sababu wao ndio Walawi wa Mwenyezi Mungu. Lakini nje ya ndoa, wale wasiotaka kufunga ndoa wanamnyima Mwenyezi Mungu haki ya kutoa hata kwa watumishi anaowapenda. Ndiyo maana hachukuliwi padre au mtawa kwa watu ambao hawajafunga ndoa, kwa sababu hao wamemnyima Mwenyezi Mungu haki ya kuchukua kutoka kwao watumishi anaowapenda. Kwa hiyo wanandoa, muwe na nguvu ndani mwenu, mshukuru Mwenyezi Mungu na mfanye kila linalowezekana kutimiza yanayowapasa katika ndoa zenu, ili muendelee kumpa Mwenyezi Mungu, kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kumpa haki ya kuchagua kutoka kwenu watumishi anaowapenda kwa ajili ya kanisa lake. Ni baadhi tu ya faida za ndoa takatifu. Msifu Yesu Kristo.